Tiba ninasema inategemea kwa sababu tuna tiba tofauti.
Mhm. Mhm.
Lau nimejua mimi nimekufanyia examination, nimekufanyia zile testing, nimekuuliza harufu imeanza lini.
Mhm. Mhm.
Kuna wengine wanasema wamezaliwa nayo, kuna wengine wanasema wanatumia madawa.
Mm.
So kwenye yale madawa pia kama ni dawa yako long term, itabidi sasa tukuregeshe kwa daktari wako.
Mm.
Kama ni dawa za pressure, antihypertensives, kuna zile zinaitwa diuretics ambazo zinanyonya maji katika mwili, sio maanisha amount ya mate imepungua.
Mm. Mm. Mhm. Inapungua.
Yes, lakini sasa tiba ambayo iko kuna several options ambao tunawaambia wagonjwa. Ya kwanza tunaita masking, ni kama kuvaa mask, unaiziba ile harufu.
Mhm. Mhm.
Ukishapiga mswaki ukuwe unatafuna kama unakula kitu kama chenye harufu tamu, pineapple tuseme.
Mm. Mhm.
Si kitu ambacho ni long term, after kama masaa 2 ile harufu itarudi tena.
Imeisha. Ha.
Ama kuna zile peremende tunaziita lozenges ambazo ni za kumeza, ukuwe unamumunya, zina mint kama Orbit, chewing gum fulani hivi, hiyo tuna mask.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Then matibabu mengine sasa, mimi kama daktari wa meno nitaangalia kama chanzo kinatoka kwenye meno, meno yana mapango, tutaziba yale mapango.
Mhm. Mhm.
Kama ufizi wako ni mchafu, tutasafisha ufizi wako, tusafishe ulimi, nikupatie regular appointments kwa sababu ile harufu inatoka kwenye ufizi.
Mm. Mhm.
Ufizi uko nao maisha.
Mhm. Kweli.
So sisi ndo tunapata kabisa professional cleaning, usikose appointments zako kabisa.
Lazima isafishwe ndo tujue.
Then kama ni maradhi ambayo sasa nimeona yametoka kwa throat, tutakutuma sasa kwa wenzetu ENT.
Mhm.
Lakini kama zile tonsil stones saa nyingine zinaweza kutoka kwa dentist, ama saa nyingine, ama option nyingine, unaweza hata ukasema to recommend zitolewe ikifika age ambayo tunaona sasa zinakusumbua sana, ule ugaga unakwama sana na kile ndio chanzo cha harufu.
Okay. Mhm. Mm. Sana. Okay.
Then matibabu mengine sasa ni mtu kunywa maji kwa wingi, uhydrate sana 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 sana.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa watu ambao ni aging, labda ni watu wazima, hizi salivary glands, tezi za mate zimesinyaa.
Wazima. Mm.
Sasa tuna recommend kuna chewing gum, ubani ambao uko hauna sukari nyingi, kwa sababu sukari pia ni fuel for those bacteria.
Mhm. Mm. Mhm.
Tunataka utafune kama after every 2 minutes misuli iweze kufinya ile salivary glands.
Iwe mm.
Ndio.
Okay.
Matibabu mengine sasa kama ni kitu ambacho sasa hakiko kwenye kinywa, ni ile mambo ya sukari, ni figo zimefeli, sasa zile tunakurefer sasa kwa madaktari husika.
Mm. Mm. Okay.
Naam.